Habari, kwa jina naitwa Salim Manoti, natokea kampuni ya Biosuma, kampuni ambayo inaongoza katika uzalishaji na usambazaji wa bidhaa za virutubisho. Mimi ni msambazaji wa bidhaa hizi, lakini pia ni mshauri wa mambo ya afya. Leo ningependa tuongelee kuhusu UTI na fungus ambazo zimekuwa sugu sana, lakini pia nitaenda kuongelea kitu ambacho kinaitwa BV, yani bacteria vaginosis. Kuna watu wengi ugonjwa huu unawatokea lakini hawajui ni kitu gani. Wengi wanafananisha na fungus lakini sio fungus. Leo tutaenda kujua ugonjwa huu na pia tutaenda kujua sababu ambazo zinasababisha mtu anakuwa anapata fungus na UTI sugu. Fungus na UTI imekuwa ni kama fashion kwa sababu watu wengi wanakuwa wanaumwa sana kwa hawa wanawake, lakini kitu ambacho wanatakiwa kujua ni kwamba hii inakuwa sugu kwa sababu wanakuwa haitibiwi ipasavyo, au inakuwa wanaendelea kurudia vile yale matatizo ambayo yanasababisha wao kupata hizo UTI na fungus. Sasa leo nitaenda kuongea na nyie mjue sababu ambazo zinasababisha nyie mnakuwa mnapata fungus na UTI. Wengi ukiwauliza kwa nini wanapata UTI watakwambia ni kwa sababu wanashare vyoo. Kweli hiyo ni moja ya sababu za UTI, lakini si kwa kiwango kikubwa sana. Leo utaenda kuzijua sababu za UTI. Tukianza, sababu ya kwanza ya UTI ni kubakiza mkojo katika kibofu cha mkojo. Hapa naomba tuelewane, kubakiza mkojo katika kibofu cha mkojo, kwamba unakojoa lakini mkojo hauishi wote. Watu ambao wanakuwa na matatizo kama haya ni wale watu ambao wana matatizo katika mfumo wa chakula, yani kwamba hawapati choo, yani constipation, au wanapata choo lakini kigumu. Pili, watu ambao wanakuwa na vimawe katika figo. Tatu, watu ambao ni wajawazito. Nne, ni watu ambao wanatumia katheta. Tano, ni wanaume ambao wanakuwa na tezi dume. Hawa watu wote wanakuwa hawawezi kutoa mkojo wote katika kibofu cha mkojo kwa sababu ya matatizo walionayo. Inakuwa ni ngumu sana wao kukamua mkojo wote kuisha. Sasa mkojo ule unapokuwa unabaki unasababisha au inakuwa ni sehemu nzuri kwa hawa bakteria wa UTI kuzaliana kwa wingi. Bakteria hawa kama wakiweza kupenya katika sehemu yake ya uke ya mwanamke na kwenda sehemu ya mkojo, inakuwa ni rahisi kuzaliana kama watakuta masalia haya ya mikojo. Kwa hiyo hiyo ni jamii ya kwanza. Lakini pili, sababu ya pili ni kwamba wanawake wengi hawajui kutawadha kiafya. Wanatawadha kutoka nyuma kwenda mbele, ambapo hii inakuwa ni rahisi kumtoa bakteria yule sehemu ya haja kubwa kumpeleka sehemu ya haja ndogo, ambapo huko ndo wanapoenda kusababisha matatizo ya UTI. Na kiafya anatakiwa atawadhe kutoka mbele kwenda nyuma na si kutoka nyuma kwenda mbele. Ya tatu, sababu ya tatu ambayo inasababisha mtu anakuwa anapata UTI ni kupungua kwa kinga. Kinga inapokuwa inapungua, si tu UTI na fungus, lakini anaweza akapata magonjwa mengi sana kadha wa kadha. Kwa hiyo hiyo pia ni sababu ambayo mtu anakuwa anapata UTI inakuwa inajirudia mara kwa mara. Ya nne ni ile ngono ambayo mtu anakuwa anafanya sehemu zote mbili, yaani kwamba anakuwa anafanya sehemu ya nyuma na sehemu ya mbele kwa wakati mmoja. Hiyo inasababisha wale bakteria anawatoa kule nyuma, mwanaume anakuwa anawatoa kule nyuma na kuwapeleka mbele kwa mwanamke katika tendo lile ambao anakuwa analifanya, kwamba anafanya sehemu zote mbili kwa wakati mmoja. Hiyo pia ni sababu ambayo ina UTI yako inakuwa si ya kupona, ila ya kujirudia, kwa sababu unakuwa unasababisha vile visababu unakuwa unavirudia mara kwa mara. Baada ya kuwa umepona unakuwa unavirudia bila mwenyewe kujua. Lakini ya tano ni kupungua kwa bakteria wazuri. Hii ni kitu muhimu sana. Bakteria wazuri ni wale bakteria ambao kazi yao kulinda wewe, si tu sehemu ya uke, lakini hata sehemu yako ya mfumo wa chakula. Lakini hapa leo tunaongelea kuhusu sehemu ya siri ya mwanamke. Kwa hiyo hapa naongelea wale bakteria ambao wapo sehemu ya uke na ndio walinzi, wanalinda usipate maambukizi. Sasa bakteria hawa wanapokuwa wanapungua, inakuwa ni rahisi wewe kupata infection zozote. Nitakuja kueleza hapo mbele hawa bakteria wazuri wanapunguaje, maana ni muhimu sana. Lakini ya sita, sababu ya sita ambayo inamsababisha mtu akawa anapata UTI ni magonjwa ya zinaa. Bakteria ambao wanasababisha magonjwa ya zinaa pia wana uwezo wa kusababisha UTI. Kwa hiyo unaweza kawa na magonjwa ya zinaa ambayo yalikuwa aidha hujayatibu vizuri au bado unayatibu na ukajiona bado na UTI. Hiyo ni sababu ambayo Inatakiwa uijue kwamba hawa wadudu, hawa bakteria ambao wa magonjwa ya zinaa ndio hao hao wanaambukiza pia hiyo UTI. Japo UTI inasababishwa na bakteria ambaye anaitwa E. coli, lakini si lazima E. coli peke yake. Kuna baadhi ya bakteria nyingine kama hao wa magonjwa ya zinaa wanaweza wakasababisha. Hebu tuangalie madhara ya UTI, kwa sababu watu wengine wanachukulia UTI kama kitu cha kitoto sana, lakini ni kitu ambacho kinatakiwa ukichukua umakini sana. Hebu tuangalie kwa haraka haraka madhara ya UTI. Madhara ya kwanza ya UTI ni kufeli kwa figo. Hawa bakteria wanapokuwa wanatoka kwenye kibofu cha mkojo na kuhamia kwenye mirija ya kupitisha mkojo, wanaenda mpaka kwenye figo. Kwa hiyo hivyo wanaharibu figo na kusababisha figo ile kufeli. Si hivyo tu, baada ya kumaliza kuharibu hapo, wanahamia katika mfumo wa damu. Yaani wanasambaa na kwenda kwenye mfumo wa damu. Sasa wanapofika kwenye mfumo wa damu, wanasababisha matatizo ambayo yanatokana na mfumo wa damu kama vile moyo, ubongo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sehemu hizi zote zinaweza kuathirika kirahisi zaidi kwa sababu ya hawa bakteria wa UTI. Ya tatu ni kwamba mtoto, yani kwa mama ambaye ni mjamzito ambaye alikuwa na UTI hii miaka na miaka, muda mrefu na haitibu, ana uwezo akajifungua mtoto njiti au mtoto mwenye uzito mdogo. Nadhani hapo kwa kifupi unakuwa umeielewa kidogo UTI. Sasa hebu twende katika somo lingine ambalo linahusu fungus. Wengi mnajua kuhusu fungus, lakini labda hamjui sababu. Leo tutaenda kujua sababu, baadhi ya sababu, sio zote, lakini nitasema sababu chache. Sababu ya kwanza wewe kupata fungus ambayo inakuwa ishi kwa sababu unakula vyakula vyenye sukari nyingi au vyakula ambavyo vimetengenezwa na hamira, au kama wewe una kisukari na hautumii dawa zako za kisukari, basi inasababisha bakteria, yani fungus hawa kuzaliana kwa wingi, kwa sababu fungus chakula chao kikuu ni sukari. Sasa sukari inapokuwa katika damu inakuwa ni rahisi fungus hao kuzidi kuzaliana. Kwa hiyo utakuwa unatibu fungus mara kwa mara, lakini unakuwa bado hauponi. Sababu ya pili ni kukosa usingizi au stress. Mtu ambaye anakuwa na stress nyingi au anakosa usingizi, mtu huyu anakuwa anapata fungus za mara kwa mara. Na tatu, kupungua kwa kinga, kama kwa watu ambao wanakuwa na HIV au watu ambao wapo katika mionzi, kwa mfano watu ambao wanakuwa na kansa. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi watu hawa kupata fungus kwa wingi kwa sababu kinga zao zinakuwa zimepungua. Kwa hiyo si ajabu sana kwa mtu ambaye anakuwa na HIV au mtu ambaye yuko katika matibabu ya mionzi kuwa na fungus hizi za mara kwa mara kwa sababu tu kinga yake inakuwa imepungua. Lakini ya nne ni mabadiliko ya hormones. Mtu anapokuwa katika mabadiliko ya hormones, kwa mfano mtu anapokuwa ananyonyesha, mtu anapokuwa mjamzito, mtu anapokuwa anakaribia hedhi, hawa watu hormones zao zinakuwa haziko normal. Lakini ya tano ni watu wanene. Yaani mtu ambaye anakuwa ni mnene sana, anapelekea sehemu zake nyingi zinakuwa zimejikunja, hivyo kupelekea unyevunyevu ambao unyevunyevu huu unasababisha hawa fungus kuzaliana kwa wingi sana. Ya sita ni kupungua kwa bakteria wazuri. Kama nilivyosema kwamba bakteria wazuri wakipungua inakuwa ni tabu sana. Hebu tuangalie madhara ya mtu ambaye anakuwa na fungus sugu. Fungus sugu ukiwa nayo unaweza ukapata madhara yafuatayo. Kwanza, hawa fungus wanaweza kusambaa katika mfumo wa damu na kusababisha matatizo katika moyo au ubongo. Ya pili, hawa fungus huwa wanashusha kinga ya mwili. Kwa hiyo kama utakuwa na fungus ambayo inakuwa ni sugu, hata kinga yako ya mwili itapungua kwa sababu hawa fungus huwa wanaharibu hii kinga ya mwili. Ya tatu, inabadilisha hali ya ukeni, ile pH ya ukeni, hivyo inapelekea mbegu za kiume zishindwe kufika katika kizazi au katika nyumba ya uzazi. Kwa hiyo mbegu hizi za kiume zitakufa kabla hazijafikia sehemu ambayo inatakiwa. Kwa hiyo mtu huyu anaweza akapata tatizo la kutokupata ujauzito kwa muda mrefu sana. Lakini madhara ya nne ambayo ni kubwa ni kwa sababu fungus hii inaweza ikaharibu mzunguko wa hedhi wa mwanamke. Yaani inalazimisha mwili wako kuweza kuzalisha estrogen, yani ile hormones ya mwanamke ya uongo. Kwa hiyo inapelekea mtu huyu atakuwa anapata hedhi ambayo sio ya ukweli, yaani inarukaruka hormones yake, na pia mtu huyu atakuwa anapata maumivu wakati wa hedhi.
Kwa hiyo hizo ni madhara ambayo tumeyajua. Sasa leo kama nilivyokuahidi, naenda kuonyesha kitu kingine ambacho kinaitwa BV, yani bacteria vaginosis. Hii bacteria vaginosis ni ile hali ya bakteria wazuri kuwa wachache, alafu wale bakteria wabaya kuwa wengi au kuzaliana kwa wingi. Hii ni hali ambayo mtu anaweza akaifananisha kwa kila kitu kama vile fungus, kwa sababu iko kila, yani inafanana kwa kila kitu. Kwa hiyo mtu huyu ataanza kupata miwasho, mtu huyu atakosa hamu ya kufanya tendo la ndoa, mtu huyu atakuwa anajikuna sana, kwa hiyo atapelekea kupata hata vidonda vya sehemu zake za uke. Hebu tuangalie kwa haraka haraka bakteria wazuri wanapoteaje au wanapungua vipi? Kwanza ni matumizi ya antibiotics. Antibiotics ni nzuri kwa sababu inaua bakteria, lakini inaua bakteria wote, wazuri na wabaya. Hivyo inapelekea kwamba wewe utakuwa huna ulinzi sehemu yako ya uke. Ya pili, kuvaa nguo za kubana au nguo za joto au pedi zile zilizotengenezwa na nylon. Hii hali inaenda kuua au kupunguza wa bakteria, kwa sababu bakteria hawa hawataki hali ya joto sana, wanataka hali ya uvuguvugu ya kawaida, isiwe ya joto sana. Ya tatu ni kuharibika kwa tishu sababu ya uzazi. Mtu ambaye anakuwa ameshazaa sana anakuwa tishu zake zimeharibika, kwa hiyo hata ile hali ya unyevunyevu saa nyingine sehemu ya uke inakuwa haipo. Kwa hiyo hii inapelekea bakteria kupungua kwa sababu sehemu ya uke inakuwa kavu sana. Ya nne ni kinga ya mwili inapokuwa inapungua, pia hawa bakteria wazuri wanakuwa wanapungua. Ya tano ni msuguano katika tendo la ndoa, kama unakuwa hujamwandaa mwanamke huyu vizuri wakati wa tendo. Hii ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo wanaume, naomba tuwe tunafanya maandalizi mazuri kwa ajili ya kuokoa mambo kama haya. Ya sita ni mabadiliko ya hormones. Mabadiliko ya hormones yanapokuwa yanakuwa yanabadilika, pia bakteria hawa wazuri wanakuwa wanapotea. Na ya saba ni ile hali ya alkaline, kama wakati wa hedhi ile damu inayokuwa inatoka au mbegu ya kiume, hivi vitu vinakuwa na hiyo alkaline. Sasa hiyo alkaline huwa inakuwa inabadilisha ile hali ya ukeni. Sasa hali ya ukeni inapokuwa inabadilika badilika, inakuwa inapunguza hawa bakteria wazuri, kwa sababu hawa bakteria wazuri wanahitaji hali ambayo haibadiliki badiliki kule ukeni. Ya nane ni mtu ambaye anatumia maji ya moto, maji ya moto sio uvuguvugu, maji ya moto sehemu zake za uke, au yale anakaa kwenye yale masinki ambayo yanakuwa na mapovu. Mapovu yanakuwa yanaua hawa bakteria wazuri. Ndio maana unaambiwa usitumie sabuni ukeni. Lakini leo naenda kuonyesha kitu ambacho utakuwa unatumia badala ya kutumia sabuni hizo ambazo wewe ulikuwa unazitumia kwa ajili ya kujisafisha. Kitu hiki si kingine bali kinaitwa Femicare Cleanser. Yaani hii ni maalum kwa ajili ya sehemu ya uke ya mwanamama, kwa sababu sehemu hii ya mwanamke ni very sensitive. Yaani ni sehemu ambayo inahitaji uangalifu sana. Na hii ndio sehemu ambayo kama mwanamke huyu atakuwa sio mwangalifu, basi atapelekea magonjwa mengi, kwa sababu magonjwa mengi ya mwanamke huwa yanaanza sehemu ya siri. Hawa bakteria wanapokuwa wanapita ile sehemu ya siri, hivyo wanapelekea magonjwa mengi sana, ambayo tutakuja kuangalia katika video zingine ni jinsi gani mwanamke anakuwa anapata magonjwa mbalimbali kupitia sehemu yake ya siri. Sasa leo nakutambulisha hiyo Femicare ni bidhaa ambayo imetengenezwa vizuri sana na kitaalam sana na pia haina kemikali. Ndio kitu ambacho cha msingi zaidi, kwa sababu sehemu ya mke, sehemu ya kike ile haitakiwi kutumia vitu ambavyo vinakuwa vina kemikali. Ndio maana hauruhusiwi kuweka vitu vyovyote, marashi au perfume au kitu chochote sehemu ya uke, kwa sababu unaua wale bakteria wazuri. Lakini bidhaa hii inaenda kuzalisha bakteria wazuri wale kwa wingi sana, na pia utakuja kuona faida zake ambazo nitazitaja hapo baadaye. Wewe mwenyewe utajua kwa nini unatakiwa utumie hii bidhaa. Sasa nikikwambia kwa haraka haraka kwa nini unatakiwa utumie Femicare, ushauri ambao nakupa, tumia Femicare kwa sababu zifuatazo. Ya kwanza, unapokuwa unatumia bidhaa hii kwa ajili ya kujitibu UTI au fungus, hauwezi kupata madhara yoyote wala huwezi kujisikia hovyo. Kuna watu ambao wanatumia dawa za UTI, mwisho wake wanashindwa hata kwenda kazini, wanashindwa kwenda kwenye vibarua, wanashindwa kwenda shuleni kwa sababu ya ile hali akishakunywa ile dawa anavyojisikia. Hiyo tumewahi kuona na watu wengi wanashindwa kumaliza dozi zao kwa sababu hiyo. Lakini pili, dawa hii Inatibu mambo mengi kwa wakati mmoja. Kwa mfano, inatibu miwasho, inatibu fungus, inatibu UTI, inatibu kutokwa kwa uchafu ukeni kwa mara moja. Yaani hivyo vitu vyote vitatibiwa kwa muda mmoja. Kwa hiyo bidhaa hii ni nzuri sana, mtu anatakiwa aitumie. Sababu ya tatu kwa nini utumie Femicare ni kwamba haina kemikali. Hivyo ni nzuri kwa bakteria wazuri kuzaliana. Kwa nini? Kwa sababu imetengenezwa na maji yaliyochujwa, ikawekwa madini na madini ya kurudisha ujana, pia ikawekwa vitamins kutoka katika matunda, pia bidhaa hii ikawekwa antioxidant, yani ile viondoa sumu katika sehemu yako ya siri. Sasa bidhaa hii pia ikawekwa mafuta ya halisi kutoka katika mimea. Hapo mwenyewe utakuwa unajua hiyo bidhaa ni nzuri kiasi gani. Lakini si hivyo tu, bidhaa hii imewekwa kitu kinaitwa amino acid, ambayo kazi yake kutoa vile virutubisho ambavyo viko katika ile bidhaa, kuvisafirisha na kuweka katika zile seli za uke. Kwa sababu wewe unatakiwa ule madini na vitamins nyingi kwa ajili sio ya mwili peke yake, lakini mpaka sehemu yako ya siri. Sehemu yako ya siri inahitaji vitamins nyingi na pia inahitaji madini mengi. Lakini leo hii wewe unakula vitu ambavyo havina vitu hivyo, kama chips mayai, unakula baga, unakula vitu vingi ambavyo wewe havikusaidii kwa njia moja au nyingine zaidi ya tu ya kufurahisha mdomo wako. Lakini unahitajika wewe utumie vitamins nyingi na pia utumie madini mengi. Sasa tumekurahisishia kwamba bidhaa hii ina madini hayo ambayo yanaenda kurudisha sehemu yako ya uke kama zamani. Madini hayo ambayo yanaenda kuondoa mikunjo na pia yanaenda kuweka kukaza ile misuli. Wanaume wengi leo hii wanalia kwamba wake zao wanatoka nje ya ndoa, lakini si kweli. Ni kwa sababu misuli ya uke inakuwa imelegea. Ndio maana mwanaume anahisi kwamba mwanamke wake au mkewe kaanza kutoka nje ya ndoa, lakini sio kweli. Ni kwa sababu tu mtu huyu unaweza kukuta alishazaa sana, mtu huyu unaweza kukuta amekosa madini na vitamins, kwa hiyo sehemu zake za uke misuli imelegea. Kwa hiyo ikilegea, baba akija anaanza kuhisi kwamba sehemu imebadilika, imekuwa kubwa kuliko zamani. Kwa hiyo bidhaa hii inaenda kuondoa hizo changamoto, ndio maana tunasema reborn of the woman. Yaani hii bidhaa inaenda kukuzalisha wewe mwanamke upya, unaenda kuzaliwa upya sehemu yako ya siri. Sasa pia bidhaa hii faida yake nyingine ni kwamba rahisi kuitumia kwa sababu ipo katika mfumo wa maji maji, na yani kama ni lotion hivi. Na lakini lotion hii sio kama lotion hizo zingine ambazo zina kemikali kama nilivyosema. Hii ni lotion ambayo inatumika kwa ajili ya sehemu ile ya uke. Lakini bidhaa hii uzuri wake unaweza ukajitibu na pia ukajikinga. Sidhani kama unaweza kwenda pharmacy ukasema nataka dawa ya kujikinga malaria, lakini sisi tunakupa bidhaa ambayo unaweza ukajikinga na pia unaweza ukajitibu. Hebu tuangalie kwa haraka haraka kazi za Femicare. Femicare ina kazi nyingi sana, lakini ya kwanza ni kuondoa harufu. Sehemu yako ya uke kama ilikuwa inatoa harufu mpaka mkakosana na mpenzi wako, ukakosana na ndoa yako ikaingia katika matatizo, bidhaa hii inaenda kuondoa tatizo hilo. Bidhaa hii pia inaenda kuondoa seli chakavu kwa sababu ina zile antioxidant, inaenda kuondoa zile seli chakavu na pia inaenda kulinda na kukinga zile seli ambazo zimezaliwa zisife. Bidhaa hii pia kwa mtu ambaye alikuwa hapati hedhi kwa sababu alikuwa anatumia uzazi wa majira, lakini ghafla akaacha. Watu hawa mara nyingi wanakaga miezi mingi sana bila kupata hedhi. Lakini bidhaa hii ukitumia ndani ya siku 10, hata kama ulikuwa unatumia hayo madawa, inaenda kusababisha unapata hedhi kama kawaida. Lakini bidhaa hii pia inaenda kusaidia wewe katika UTI, fungus, BV hiyo niliyoisema na uchafu ukeni, inaenda kutibu kabisa. Ukiona hujapona na umetumia dozi 3, kwa sababu kwa mtu ambaye alikuwa na tatizo hili kwa muda mrefu, tunashauri atumie at least dozi 3. Lakini ukiwa umetumia dozi hizi 3 na hujapona, basi wewe utakuwa na tatizo lingine. Video yangu ya pili nitaenda kueleza, unaweza ukaangalia pale ukajikuta kwamba wewe hukuwa na fungus au UTI, lakini ulikuwa na tatizo lingine. Nitaelezea kidogo kwa upana, kwa hiyo utanielewa vizuri. Lakini pia bidhaa hii kama nilivyosema inaenda kurudisha uke. Ninaposema uke, ina maana inaenda kurudisha ile misuli na kaza vizuri na kuondoa ile mikunjo. Kwa hiyo mtu huyu ataonekana kama zamani. Baba atafurahia kwa sababu ataona mkewe amerudi kama alivyomkuta zamani. Hii ndio maana tunaita reborn of the woman. Hii bidhaa sio lazima atumie tu mwanamke peke yake, ila mwanaume ambaye anakuwa katika pachupachu, yani sehemu za mapaja, anakuwa ana zile fungus, ana uwezo wa kutumia. Wewe mwingine ukiwa na matatizo katika mikono, una fungus za kwenye mikono au miguu, Hii bidhaa pia unaweza kutumia. Tutakuelekeza ni jinsi gani utaweza kuitumia na utaweza kuitumia. Faida nyingine au kazi nyingine ya hii Femicare ni kwamba inaenda kuweka kinga na kuimarisha kinga sehemu yako ya uke. Ina maana wale bakteria wazuri watazaliana kwa wingi sana na kuweza kukinga wewe usipate maradhi yote. Yatakaa yani wale bakteria wazuri wakikaa sehemu yako ya uke vizuri na kusimama vizuri, ina maana bakteria yoyote ambaye anataka kuingia pale hatoweza kuingia. Kwa hapo utakuwa umejikinga na maradhi mengi sana ambayo yanatokana na bakteria ambao wanapita sehemu zako za uke. Lakini pia bidhaa hii ni nzuri kwa hawa bakteria wazuri kuzaliana kwa wingi kama nilivyosema, na pia kuweka kinga madhubuti. Hii bidhaa onyo lake ni kwamba hatakiwi kutumia mama mjamzito au msichana ambaye hajavunja ungo, yani bikra. Kwa hiyo watu hawa wawili hawatakiwi kutumia. Kama utakuwa unataka kujua kwa nini, utaniuliza kupitia namba zangu za simu hapo, nitaweza kueleza kwa nini hawatakiwi kutumia hii bidhaa. Na kwa watu ambao wako Dar es Salaam, bidhaa hii unaweza ukaipata katika duka letu ambalo liko Makumbusho, lakini pia unaweza ukapiga simu yangu hiyo hapo. Lakini pia kwa mtu ambaye ameweza kuja ofisini labda amenikosa, kuna assistant wangu hapo ambaye pia ni msambazaji mwenzangu wa bidhaa hizi za BF Suma. Utaona hapo namba yake huyo Madam Naomi, unaweza ukampigia simu na ukapata bidhaa hiyo, kwa sababu kuna wengine wanaweza kuona aibu kuniambia mimi matatizo yao, lakini wanaweza kumwambia mwanamke mwenzao. Na pia kwa watu ambao wako Tabora, eneo Tabora na maeneo yote ambayo yako karibu na Tabora, mnaweza mkawasiliana na Madam Mili kama hapo unavyoona namba yake ya simu, utampigia na utaweza kupata bidhaa hiyo. Na pia watu ambao mko mikoani msife moyo, kwa sababu sisi tunatuma bidhaa zetu kokote, tena kwa uaminifu mkubwa sana. Usisite kuniuliza swali lolote wakati wowote kwenye namba yangu, kwa sababu mimi nipo kwa ajili ya kusaidia na pia kutoa elimu kwa watu wote. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba hapo chini kwenye hiyo video utaona kitu kimeandikwa subscribe. Naomba ubonyeze hapo kwa ajili ya kupata mwendelezo wa video zangu ambazo nitakuwa natoa kwa ajili ya kutoa elimu hii bure. Kwa hiyo kwa mtu ambaye atakuwa na maswali pia anaweza akaniona kwenye WhatsApp au kwa namba ya simu muda wowote saa yoyote. Na video yangu ya pili itakuwa itaeleza kuhusu miwasho na uchafu kutoka ukeni. Hapo ni patamu zaidi. Kwa hiyo usiache kusubscribe video hii ili uweze kuona video inayofuata. Kwa hiyo hilo neno subscribe naomba ulibonyeze kwa ajili ya kupata mwendelezo wa video zangu. Nashukuru sana, asanteni sana.